Ya Wakenya wazalendo, kwa majina mnanijua, naitwa Hart, mwenye ogopangi, mwenye anasimama na uhaki. Chenye nataka kuongea, naongea kuhusu wabunge hawa, wabunge ambaye walipiga yes, ambaye walisaliti wa Kenya, ambaye walipenda pesa na wakasahau Mkenya mwenye ameweka katika hicho cheo yenye wako. Sahii nimesikia wanaenda kwa Twitter, wanaenda kwa FB, wanaenda kwa TikTok ati wanaomba msamaha. Mimi ninawaambia hivi, nyinyi wabunge, hii msamaha mnaomba ni ya nini? Wakati mlikuwa mnapatiwa pesa na Ruto, hamkuja kujua hati iko siku mtakuja kutaka kusamehewa. Sahii hata sisi tunasema hivi, hatutaki msamaha wenyu, hatutaki, hatutawasamehea, maana ulimi mkavu wa ulambwi, wahenga walisema. Na hata pia sisi vile mlipatiwa pesa na Ruto, hata pia sisi tunataka hizo pesa. Lazima mtakuja kutuomba msamaha mkiwa mmetubebea kibunda cha pesa, kama vile Sudi anatembea na mamilioni ya pesa kwa viwanja, kwa mikutano, kwa matanga. Nda hivyo ndo tunasema nyinyi ma MP ambaye mlivote yes, kina Didmus Barasa. Nasikia Didmus Barasa ati anaenda ananunua magoons, anaenda kwa matanga ati anasema sasa anapiga na hao picha, anaita watu wa media ili waseme ati yeye ameomba msamaha. Wacha tukwambie Didmus Barasa, hiyo ujanja yako imefika mwisho, si hata tukujui. Hao wenye unatembea nao kwa matanga, ili ndo isemekane ati sasa ati umeomba msamaha. Hakuna msamaha yoyote. Na sisi tunasema wana Kimilili, Jay-Z ya Kimilili, msiruhusu huyo mtu akuje kujaribu kucheza PR na maisha yenyu. Huyo mtu ni mkora. Huyo mtu ile pesa alipatiwa na Ruto, hiyo pesa ndo tunataka hiyo pesa. Maana Didmus Barasa umechezea wana Kimilili sana, mpaka unaenda unaanza kuwatukana. Tunakuambia Didmus Barasa, chuma chako kimotoni na utajua hujui. Maana saa hii sisi tumesimama kama wana Jay-Z. Mulitudharau sana nyinyi ma MP, nyinyi wabunge, mnaenda mnapatiwa pesa na Ruto kwa choo, mnapatiwa mamilioni ya pesa, alafu mnakuja kutaka kucheza PR na Wakenya. Sisi saa hii tumesema haturudi nyuma na hatutaki misamaha yenye ulimi mkavu. Ulimi mkavu wa ulambwi bwana. Mututafute, mutatupatia pia sisi pesa, mutatugawia yenye Ruto aliwapatia. Hatutakubali, hatutakubali yenye Ruto aliwapatia ndo mutatugawia sisi. Na kama sio hivyo, imebaki miaka 3 na nyumbani mnaenda, whether you like it or not, as long as ulipiga yes unaenda, hata kama hukukuwa kwa parliament, utatuambia ulikuwa wapi, maana ulipatiwa pesa na ukajificha. Hatutaki hiyo michezo bwana. Saa hii mnaenda nyumbani na haturudi nyuma na hatucheki. Na mimi ni hatu na nimesema hatutakubali ati mnataka kuja kutuchezea hapa. Mnatuchezea hapa kama kina nani? Mnafikiri sisi ni watoto? Mnafikiri hatujui deal zenyu? Hizi mabiashara mumeinvest hizi, mumeweka masupermarket, mumeweka mabiashara makubwa huko, alafu unakuja kwa Mkenya tunakuja kuomba msamaha na hivyo hivyo. Wacha tuambie bwana, tumeshajua ukora yenyu na tunasema hivi, lazima mtakuja kutuomba msamaha, na kutuomba kwetu msamaha mnakuja kama mumetubebea kibunda pia sisi. Haturudi nyuma na hatucheki. Na hata namba yetu pia tunaweza weka, na namba yangu ni 07 91 42 85 23. Tuma kitu kwa hiyo namba ndo tunaweza kukusamehea. Asante.